الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جهد وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن حول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali karramallahu wajhahu anatuambia, at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, ucha Mungu ni kumhofia Jalla wa Ala. Lazima ndugu zangu tuwe na hofu ya Allah, tumuogope Allah, ukweli wa kumuogopa, na hiyo ndiyo sifa ya waumini. Al-khawfu min al-jalil, kumhofia Jalla wa Ala. Wala amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Qur'ani ndugu zangu wapenzi watukufu imebeba mafundisho mengi mengi mengi, na ndiyo mfumo wa maisha kamili ya mwanadamu. Wala amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Lazima Qur'ani tuifanyie kazi, yale ambayo anatuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala basi tupate kuyatekeleza, na yale ambayo anatukataza basi tuachane nayo. Imam Ali anaendelea anasema, walqana'atu min alqalil, na kulizika na kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Usiwe ni mja mwenye kulalamika ukalia ugumu wa maisha, hali ngumu. Unatakiwa uwe ni mja ambaye unarejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na kile kidogo ambacho unakipata, kwani wako ambao Allah Tabaraka wa Taala amewaminyia hata hicho kidogo ambacho uko nacho wao hawana. Kwa hiyo urejeshe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kusema Imamu Ali, walistidadi liyaumi rahil, na kujiandaa na safari, bimaana mauti. Muda wowote uwe ni mwenye kujiandaa safari ya kuielekea akhera. Ndugu zangu wapenzi watukufu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia fadhilatu tauba, fadhila ya toba. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, yeye Allah ndiye ambaye anakubali toba kwa waja wake, wa yafu ani sayiati, na ndiye anayesamehe maovu mabaya, wa ya'lamu ma taf'alun, na anajua yale ambayo mnayoyatenda. Wayastajibu alladhina amanu, na anawakubalia wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakafanya juhudi kufanya matendo yaliyokuwa mema, wayaziduhum min fadlihi, na Allah huwazidishia katika fadhila zake. Walkafiruna lahum adhabun shadid, na makafiri watakuwa katika adhabu iumizayo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kukubali toba na kusamehe madhambi. Kuna kisa ambacho katika hutuba yetu kitakuwa kimeambatana Na kisa hiki kitakuwa na ibra. Hukiya annahu kana fi bani Israil imra'atun baghiya, pemesimuliwa ya kwamba palikuwepo katika Banu Israil imra'atun baghiya, mwanamke muasherati, muhuni, kama vile leo hawa madada wanaita madada poa. Katika zama zile basi alikuwepo katika Bani Israil mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni baghiya. Wakanat fatinatun linnas, mwanamke huyu yeye alikuwa akiwafitinisha watu bijamaliha, kutokana na uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Wakana babu dariha maftuha, na ulikuwa mlango wa nyumba yake uko wazi. Wa hiya kaida fi dariha ala sarir, lakini yeye alikuwa amekaa juu ya kitanda, hidhail bab, viatu vikiwa mlangoni. Fakullu man nadhara ilaiha iftatana biha, basi kila yule ambaye atakayetupia jicho na kumtazama anafitinika kutokana na uzuri ambao ameumbwa nao. Ilikuwa ni mtihani na ni hatari kubwa sana. Kama vile katika zama zetu hizi tulizonazo, zama za mwisho, ustaarabu siku hadi siku unazidi kutoweka. Haibatul Islam, heshima, hadhi ya Uislam siku hadi siku inazidi kutoweka. Leo watu wamekuwa si wenye aibu, hasa wanawake pia na wanaume. Wamekuwa hata yale mavazi ya heshima imekuwa ni muhali, illa bilmu'minin, isipokuwa kwa waumini wao wanajihifadhi na kujistiri. Fakullu man nadhara ilaiha iftatana biha, basi kila ambaye alokuwa akimtazama mwanamke huyu iftatana biha, anafitinika kutokana na uzuri ambao ameumbwa nao. Fatalaba rajulun an yatiya ilaiha, basi akataka mwanaume mmoja an yatiya ilaiha bi'ashari dananir, amwendee akiwa na dirham 10 au akthar au zaidi, hatta yuaddi lahu fi dukhuli alaiha, mpaka aweze kutekeleza kwake swala zima la kumwingilia. Famarra ala babi dhati yaumi, basi siku moja akapita katika mlango abidun, mfanya ibada. Fawakaa basarahu alaiha, akapata kutupia macho yake pahala hapo, fiddar, katika nyumba hiyo ya mwanamama huyo. Faftatana biha, akapata kufitinika kulingana na uzuri ambao alikuwa nao, akafitinika. Wajala yujahidu nafsahu, na akawa anapambana, anafanya juhudi, anapambana na nafsi yake. Wayad'u Allah, na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yazula dhalika an qalbihi, apate kuondosha kile kitu ambacho kimepita katika moyo wake, kwa sababu alivyomtizama tu akavutiwa naye. Kama mnavyojua, kwa wale ambao wapo katika sunna, kwa wale ambao wapo katika nikah, wanaelewa habari hizi. Hata siku ile wakati unaenda kuchukua jiko, basi utampata mwanamke amepambwa mwenyewe, amepambika, amepigwa lip shine, anapendeza, pengine hata ukampotea kulingana na upambaji ambao umempamba. Kwa hiyo alivyomtazama tu akafitinika, basi akawa anapambana mcha Mungu huyu na nafsi yake, Allah subhanahu wa ta'ala apate kuondosha kile kitu ambacho kimepita katika moyo wake. Lakin falam yazul, haikupata kuondoka hicho kitu.
Dhalika an qalbihi, katika moyo wake ule uzuri ukawa unamchukua na kumchanganya, kusema ama kwa hakika nimeona kitu. Fitna hii, akawa amechanganyikiwa kwa kweli, lakini ile hali haikupata kumuondoka. Hatta baa aqmishatahu, mpaka akauza vitambaa vyake, wama kana lahu, na vile ambavyo alikuwa akivimiliki. Huyu alikuwa yeye kazi yake ni mfanya biashara, kama vile machinga anapitisha bidhaa mitaani, yeye alikuwa anauza vitambaa, anauza vitambaa bwana huyu. Kwa hiyo akauza vitambaa vyake na vile ambavyo alikuwa akimiliki. Na hata hii fitna inawapata sana jamaa zetu wanaofanya kazi hii ya akina mama, wanakutana na mitihani mbalimbali. Lakini yule jamaa baada ya kuuza vile vitu vyake alivyokuwa navyo, vitambaa pamoja na vile ambavyo anavyomiliki, wajamaa minad-dananir, na akakusanya katika pesa dananir, dirham, ma yahtaju ilayhi, katika yale ambayo yanamhitajia. Fajaa ila babi dariha, akaja katika mlango wa yule mama, yule mwanamke. Fa amaratuhu an yusallima dhalika ila jarin laha, yule mwanamke akamtaka yule bwana asalimishe kile ambacho alichokuwa nacho kwa jirani yake, wakilu na anha, kama vile anamsimamia bana, wewe kama unataka kuja basi hizo pesa hem niachie kwa jirani yangu hapo, ndiyo habari zingine ziendelee. Wa wa'adtahu waqtan limajiihi, lakini si hivyo, mwanamke yule akuishia hapo, akapanga akamuahidi muda limajiihi, kwa ajili ya kuja kwake ili wapate kukutana. Fajaa ilaiha, basi yule bwana akajiandaa katika muda na miadi ambayo wamewekeana, kajiandaa mpaka kwenda kwa ule bibi. Fajaa ilaiha fi dhalika alwaqt, akaja sasa kwa mwanamke huyo katika ule muda ambao wamepangana. Waqad zayyanat binafsiha, lakini yule mwanamke alikuwa amejipamba yeye mwenyewe. Wajalasat ala sariri fi baitiha, lakini akawa amekaa juu ya kitanda chake anamsubiri bwana mkubwa. Fadakhala alaiha alabidu, yule mfanya ibada akaingia. Wajalasa maaha ala sariri, na akakaa naye katika kitanda. Falamma madda yadahu ilaiha, wakati ambapo alipojaribu kunyoosha mkono kumwelekea mwanamke yule, tadarakahu Allahu birahmatihi, Allah tabaraka wa taala akamzindua na kumjulisha kunako jambo lile ambalo alikuwa akikusudia kulifanya. Bibarakati ibadatihi wa taubatihi, kwa baraka ya ibada ambazo alikuwa akizifanya na toba yake ya uko nyuma ambayo ameifanya. Allah tabaraka wa taala kwa rehma zake na kwa huruma yake akapitisha kitu katika moyo wake, ikamfanya huyu mcha Mungu mfanya ibada kuzinduka. Lakini si bule bule, bali yeye alikuwa anamwabudu Allah tabaraka wa taala, na ule utukufu na baraka ya ibada yake na toba yake iliyotangulia, basi Allah ndo akampatia kitu hiki kumzindua. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yastaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad as-sadiqul wa'dul amin Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihina wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu, baada ya ule mcha Mungu kuzinduka, fawakaa fi qalbihi, ikapata kuingia kitu katika moyo wake, anna Allaha yarani, kwamba Allah ananiona. Yarani fi hadhihi alhal, katika hali hii, wayahbitu amali kullah, na Allah anayaporomosha na Allah anaporomosha matendo yangu yote akhirati. Fawaqa'at alhaibatu fi qalbihi, ikapata kuingia heshima na hadhi katika moyo wake. Wartadati faraisuhu, lakini ikagongeka ule muono wake. Wataghayarat launuhu, na rangi yake ikapata kubadilika. Bado hajatenda hilo tendo, lakini Allah amemzindua. Fanadharat almar'atu, yule mwanamke akamtazama yule mwanamke. Faraatuhu mutaghayyir, akapata kumuona amebadilika, allaun, rangi yake. Faqalat, yule mwanamke akasema, malladhi asabak, kitu gani kimekupata? Mbona umebadilika kiasi hiki tofauti na jinsi ulivyokuja? Yani umebadilika tu ghafla, kuna jambo gani ambalo limekupata? Jambo gani? Qala, yule mcha Mungu mfanya ibada akasema, inni akhafu Allah, kwa hakika mimi ninamuogopa Allah. Faadhin li fil khuruj, nipe idhini mimi nitoke sehemu kama hii. Ndugu zangu wapenzi watukufu, makusudio ya kukileta kisa hiki si bule bule. Kisa hiki kiwe na thamani, basi tukizingatie na tupate kuchukua vitu pahala hapa. Leo tuna mitihani mikubwa sana, hasa wale ambao wanaingia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na vita kubwa sana ya Ibilisi laini ya kuwatoa katika haki na kuwaingiza katika upotofu. Jitahidi ndugu yangu Muislam, wewe pamoja nami tuwe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu tutayokuwa. Jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, Allah anakuona, Allah ananiona. Tumche Allah popote tutapokuwa, tumuhofu Allah. Mtu atakayekuwa na hofu yauma alqiyama, siku ya kiyama, atapata kufunikwa na kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawazuoni wengine wakasema ni arshi Rahman, ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata kufunikwa. Mtu mwenye hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna imamu la adil, kuna kiongozi mwadilifu atafunikwa na kimvuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Washabun nashaa fi ibadati llah, na kijana aliyekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya maashara shabab, enyi vijana wenzangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Leo upo, kesho haupo. Utaenda kumweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukua muda huu? Una majibu gani ambayo umeandaa kwenda kumweleza Allah? Hausali, Umefungamana na maasi. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule mcha Mungu akamuomba yule bibie, nipe ruhusa mimi nitoke sehemu hii, faadhin li fil khuruj, nipe ruhusa nitoke. Yule mwanamke akasema, waihaka, ole wako, inna kathiran, kwa hakika wengi, la yatamannuna alladhi wajadtahu, wanayatamani yale ambayo umeyapata. Itazame jinsi nilivyo, mtoto mashallah, uzuri nimejaliwa. Leo umepata fursa kama hii, wewe waichezea. Wako wenzako wanaitamani bakhti na fursa kama hii wapate kuitumia. Vipi unarejea nyuma? Vipi? Waihaka, ole wako. Fa ayi shay'in hadha alladhi anta fihi, basi ni kitu gani hiki ambacho uko ndani yake wewe? Faqala laha, yule mfanya ibada mcha Mungu akasema, inni akhafu Allah, kwa hakika mimi ninamuogopa Allah. Wa innal mala alladhi dafa'tuhu huwa lak, na ile mali ambayo nimetoa nimekupatia ile, we chukua tu, halalu ni halali, wala mimi sitaki kufanya machafu. Chukua tu hiyo mali, chukua tu hizo pesa, wala mimi sina haja. Faadhin li alkhuruj, nipe ruhusa, nachotaka tu mimi hapa nitoke, sitaki kabisa habari kama hizi. Faqalat lahu, yule mwanamke akasema, alam ta'mal hadha al'amal qat, je, ukupata kufanya amali hii kabisa? Ukupata kufanya weye? Ukupata kufanya? Qala la, yule mcha Mungu akasema hapana, hapana. Faqalat lahu, akasema kumwambia, min aina anta, kwani wewe unatokea sehemu gani? Wa masmuk, na ni lipi jina lako? Fa akhbaraha annahu min qaryati kadha, basi akampa habari kwamba yeye anatokea kijiji fulani na jina lake ni fulani. Faadhinat lahu fil khuruj, basi yule mwanamama akapata kumwachia, akampa idhni ya kutoka. Min indiha wa huwa yad'u bilwaili wathubur, hali ya kuwa yule mfanya ibada analia kwa uchungu na kwa maangamivu. Kitu gani atakuja kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala? Analia kwa uchungu, ala nafsihi, analia kwa nafsi yake, anajuta, japokuwa hajapata kuyafanya hayo. Allah tabaraka wa taala amemzindua, lakini anajuta kwa nini amepata kuingia sehemu kama ile. Hii ni mitihani, na mtihani huu kila mtu, hasa wale ambao wenye kufanya ibada, basi Allah huwataini kwa vitu kama hivi, pesa na wanawake, ndio mitihani hiyo tunaletewa. Hata wale ambao tuko sokoni huko ni mtihani, hasa akina mama wanakuja hovyo hovyo, wamevaa uchi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na majanga kama haya na matatizo. Kwa kweli ni hatari na ni mtihani. Tumwombe sana Allah nusra juu ya haya, linafuza biljanna, ili tupate kufaulu tukaingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumwelekee Allah kwamba sisi hatuna uwezo wa kuweza kuto kukuasi wewe, isipokuwa kwa rehema yako tunaitarajia kwako utupate, yani tupate kujiepusha na haya. Wewe ndiyo nguzo yetu Allah, tunusuru na haya ili tupate salama fi dunya wal akhirah.
Baada ya kutoka yule bwana alilia sana, kikapata kuingia kitu katika moyo wa mwanamke yule, si bule bule, bibarakati dhalika alabid, kwa baraka ya yule mfanya ibada mcha Mungu, kapata kuingia kitu fi nafsiha, katika nafsi yake. Akasema inna hadha awwalu dhanbun lahu shar'a fihi hadha ar-rajulu, hii ni dhambi ya kwanza ambayo ameifanya mtu huyu, ni dhambi ya kwanza ameifanya mtu huyu. Waqad khalla alayhi waqad dakhala alayhi min alkhawf, lakini imeingia hofu kubwa katika moyo wake. Wa inni, na hali ya kuwa mimi, dhanabtu mundhu kadha wa kadha, nimepata kumwasi Allah masiku kama siku, nimuasi sana Allah. Basi kupitia tukio lile ambalo lilitokea, ikawa ni sababu ya mwanamama huyu kubadilika na kurejea na kujihifadhi na kuacha na mambo machafu. Siku zimepita, akaanza kumtafuta huyu bwana, huyu mfanya ibada katika kijiji ambacho alimwelekeza. Akaenda kuuliza kuuliza, akaelekezwa pahala pale, akaenda. Yule bwana alivyomuona alilia sana, alilia sana kwa kilio kikubwa, hatima yake akaanguka akafa kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanamama halihuzunika, akasema nimefunga safari kwa ajili ya huyu bwana, lakini yeye ndio hivyo amekufa. Akapata kuuliza, je, kuna ndugu yake yoyote? Kwa sababu huyu anaonekana alikuwa ni mtu mwema sana na ni mcha Mungu. Akaelezwa yuko kaka yake bwana, basi mimi nataka yule kaka yake anioe. Akasema bana, kaka yake yule ni maskini taabani sana. Akasema hapana, mimi niko na mali, basi nitampatia, nachohitaji ni nusra kutoka kwake. Kadha nukila anil Bukhari rahmatul bari, na hivi ndivyo ilivyonakiliwa kutoka katika kitabu cha Sahih al-Bukhari. Ukitaka habari hizi nenda kachungulie, utakuta habari hizi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, na yeye Allah ndiye anayekubali toba kwa waja wake. Turejee kwa Allah. Wa yafu ani sayiati, na anasamehe kunako madhambi. Wa ya'lamu ma tafa'alun, na anajua yale ambayo mnayoyafanya. Allah anajua kila kitu. Allah anajua unafikiria nini saizi. Tumche Allah tupate kufanikiwa katika maisha haya ya dunia na kesho akhira. Na tukumbuke ndugu zangu wapenzi watukufu, tumo ndani ya mwezi wa Rajab, ni miongoni mwa mwezi ambayo mitukufu imetajwa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katikati tuna mwezi wa Shaabani kuingia Ramadhani, na miezi hii mitatu mitukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba a'malun saliha, matendo yaliokuwa mema, basi Allah tabaraka wa taala uyalipa maradufu. Yani mema, ukifanya mema basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa zaidi, na ukifanya mabaya kadhalika hivyo hivyo, ukifanya mabaya basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa zaidi. Kwa hiyo iwe fursa hii ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate rehma zake na tujiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katikati tuna mwezi mmoja tu wa Shaabani kuingia Ramadhani. Kwa hiyo tuzidishe kufanya mema ili tupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الأعداء أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه من جميع ظلومنا وجرومنا وما جنينا على نفوسنا. يا جواد يا مجد منك بنافة خير إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.